Kuna watu wanaamka asubuhi tayari wamechoka mwili mzima, nguvu hakuna, mawazo mengi, usingizi mbaya, tumbo linaongezeka kila siku. Lakini swali ni hili: je, unajua kwamba suluhisho linaweza kuanza kwa dakika 10 pekee kila siku? Ndiyo, sio lazima uwe tajiri, sio lazima uwe na gym ya gharama kubwa, sio lazima uwe mwanariadha. Mwili wako uliumbwa kusogea. Na leo nitakuonyesha jinsi mazoezi ya dakika 10 yanavyoweza kubadilisha afya yako, nguvu yako, akili yako, kujiamini kwako na hata maisha yako kwa ujumla. Na ukitazama video hii mpaka mwisho, utaelewa kwa nini watu wanafanya mazoezi mara kwa mara huwa na furaha, nguvu na afya bora zaidi kuliko wanaokaa bila kujihusisha na mazoezi. Kwa hiyo, kaa vizuri. Kama ulikuwa bado ukijiunga nasi, bonyeza alama subscribe, kengele pembeni yake. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba. Na tuanze safari hii ya kubadilisha maisha yako kwa pamoja. Kwa nini watu wengi hawafanyi mazoezi? Tatizo kubwa si kwamba watu hawajui umuhimu wa mazoezi. Tatizo ni uvivu, kukosa muda na kuamini kwamba mazoezi ni ya watu fulani pekee. Wengine wanasema nitaanza mwezi ujao, wengine nikimaliza msongo wa mawazo au nikimaliza kazi fulani, na wengine sina hela ya gym wala sina hela ya vifaa vya kisasa kwa ajili ya mazoezi. Lakini ukweli ni huu: ukisubiri motivation, yani hamasa ndipo uanze, unaweza usianze kabisa maisha yako yote. Mazoezi sio luxury, mazoezi ni hitaji la mwili. Kama gari likikaa muda mrefu bila kuwashwa, linaweza kuharibika. Na mwili wa binadamu pia ukikaa bila movement, unaanza kudhoofika polepole kimya kimya. Ndiyo maana siku hizi watu wengi wana presha ya kupanda, kisukari, uchovu wa kudumu, maumivu ya mgongo, obesity, stress na usingizi mbaya. Mwili umechoka, lakini sio kwa kazi nyingi, umechokwa kwa kutotumika. Nini hutokea ukianza mazoezi kwa dakika 10 kila siku? Kwanza, unaamsha mwili. Siku ya kwanza ukifanya mazoezi unaweza kuchoka sana na ukakata tamaa, lakini baada ya siku kadhaa mwili unaanza kuzoea movement, mzunguko wa damu unaongezeka, oxygen inaenda vizuri mwilini na energy huongezeka. Utashangaa unaamka vizuri, unatembea kwa nguvu na mwili hauchoki haraka. Akili yako inabadilika. Watu wengi wanadhani mazoezi ni ya mwili tu, lakini ukweli ni kwamba mazoezi yana nguvu kubwa sana kwenye akili. Unapofanya mazoezi, stress homoni zinapungua, mwili unatengeneza homoni za furaha, lakini pia woga unapungua na mudi inabadilika na kuwa nzuri zaidi. Ndiyo maana watu wanaofanya mazoezi mara nyingi huwa na mawazo chanya, huwa ni wa kujiamini muda wote na wanajisikia vizuri zaidi. Wakati mwingine unachohitaji sio kulala siku nzima, unahitaji kusogeza mwili wako. Kitu kingine, kama unalala saa nyingi lakini bado unachoka, unaamka usiku mara kwa mara na akili yako haipumziki, mazoezi yanaweza kukusaidia sana. Hivyo mwili unapofanya mazoezi na unapofanya kazi mchana, usingizi unakuwa mzuri zaidi usiku, na usingizi mzuri ni dawa kubwa ya afya ya mwili pamoja na akili. Jinsi mazoezi yanavyoweza kubadilisha muonekano wa mwili. Sasa tuzungumzie kitu ambacho watu wengi wanataka kusikia, muonekano wa mwili. Ukifanya mazoezi kwa mwendelezo, mafuta yanaanza kupungua, tumbo linaanza kushuka, mwili unakuwa na shape nzuri zaidi na confidence inaongezeka. Lakini kumbuka, hakuna mtu anayenenepa kwa siku moja na hakuna mtu anayepungua kwa siku moja. Matokeo huja taratibu. Tatizo la watu wengi ni kwamba Wanaanza leo, wanataka matokeo kesho asubuhi. Mwili unahitaji mwendelezo, nidhamu pamoja na uvumilivu. Hata dakika 10 kila siku zinaweza kubadilisha maisha yako baada ya miezi kadhaa. Na jambo zuri zaidi ni hili: huhitaji vifaa vya gharama kubwa kuanza. Unaweza kufanya squats, push up, kutembea, kukimbia sehemu moja, kuruka kamba, plank. Hata nyumbani kwako hayo unaweza kuyafanya. Kuna watu wengi duniani walibadilisha maisha yao kwa kuanza kidogo sana. Wengine walianza kwa kutembea dakika 5, push up 2 na wengine jogging dakika 10, lakini hawakuacha. Na hicho ndicho kilichowafanya wafike mbali. Usidharau hatua ndogo. Kumbuka, mti mkubwa uliwahi kuwa mbegu ndogo kabisa. Na mwili wenye afya huanza kwa maamuzi madogo yanayorudiwa kila siku. Leo unaweza kuwa mchovu, mnene, weak, lakini hauna kujiamini pia. Lakini ukianza leo, miezi michache ijayo unaweza kuwa mtu tofauti kabisa. Ndiyo, utakuwa mtu tofauti kabisa. Kama unapenda elimu ya afya, lishe, mazoezi na magonjwa yasiyoambukizwa, kuna kitabu kizuri sana kinachopatikana kwa shilingi 5,000 pekee. Kitabu hiki kinaeleza namna kujikinga na magonjwa, kula vizuri, kuishi maisha yenye afya na siri nyingi muhimu za mwili wa binadamu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0767443887. Usikose nafasi hii ya kujifunza kuhusu afya yako. Mazoezi rahisi ya kuanza siku ya leo. Sasa nataka nikusaidie kuanza leo hii. Jaribu hii kwa dakika 10. Kwanza, kuruka kamba, squats, push up, kukimbia sehemu moja, planks, lakini pia kutembea haraka. Unaweza ukayafanya mazoezi yote ukagawa kwa dakika mbili mbili, au ukafanya zoezi moja leo, kesho ukafanya jingine. Ukifanya hivi kila siku, baada ya wiki chache utaanza kuona tofauti kubwa sana. Usianze kwa kulazimisha mwili. Anza kidogo, lakini usiache mwendelezo, ndio siri ya mafanikio. Sikiliza vizuri. Hakuna mtu atakayekuja kukuokoa au kuokoa afya yako zaidi yako mwenyewe. Siku moja utaangalia nyuma na utafurahia kwamba hukuacha uvivu ushinde maisha yako. Mwili wako ni nyumba yako ya maisha yako yote. Ukiutunza leo, utakutunza kesho. Usisubiri mpaka uumwe au mpaka uongezeke uzito au mpaka dokta kwambie ubadilike. Anza sasa. Dakika 10 zinaweza kuwa mwanzo wa kujiamini kupya, nguvu mpya, afya mpya na maisha mapya kabisa. Na kumbuka, maumivu ya mazoezi ya muda, lakini faida zake zinaweza kubaki maisha yako yote. Naamini una maarifa ambayo wengi hawana. Ni wakati wako ku-like, kushare na kusubscribe. Pia nikuombe niandike kwenye comment section kama utaanza kufanya mazoezi leo. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.